Start reading from the book of Luke.
Na usomi ulikuwa kutoka mstari wa 35 hadi 38.
And it came from chapter 19 to 35 to 38.
Na mstari ambao tutawekea muhimu sana ni mstari wa 37.
And the verse that we're going to focus on today is 37.
Basi tutaomba Dorcas atusomee huo mstari moja tu wa 37, alafu tutaomba kwa utangulizi.
And I'm going to read 37. But now, as to whether the dead will be raised, even Moses proved this when he wrote about the burning bush, along after Abraham and Isaac and Jacob had died. He referred to the Lord as the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob.
Tuombe Mungu. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo tunakuja mbele zako. Tunakushukuru ye Mungu, maana wewe ni Mungu unayeenea. Wewe ni baba yetu, umetuleta hapa ili uweze kunena na sisi. Baba, muda huu maalum tunaweka mikononi mwako, utuzungumzie Mungu. Nguvu zote za giza zisimame katika jina la Yesu, na wewe mwenyewe ndiye utatamba mahali hapa Bwana. Utatufundisha wazee kwa vijana, wa baba kwa wamama. Tunaacha yote mikononi mwako e Bwana, tukiomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Tulipata usomi mkubwa, usomi mzuri kutoka kitabu cha Luka sura ya 19.
We read a very strong reading from Luke 19.
Na hii ilikuwa ni wakati Yesu anakuja kuingia mji wa Yerusalemu.
And this was a time when Jesus was entering the city of Jerusalem.
Ilikuwa ni usomi mzuri sana na kuna mafundisho mazuri,
This was such great readings. And there's good lessons here.
na wakati wote huwa napata shida ya kuzingatia muda.
And sometimes I have a hard time maintaining time.
Lakini leo nawaahidi nitazingatia muda.
But today I promise you I'm going to maintain time.
Kwa hivyo nimeandaa mafundisho mafupi tu,
Because I prepared something very short.
alafu tutamaliza twende zetu nyumbani.
And I'm going to finish and go home.
Na ninawashukuru sana kwa mmekuja.
And I thank you all for coming.
Na kanisa letu kama kawaida linaendelea kukua.
And our church is normal, is continuing to grow.
Na niwaambie ukweli, hapa ambapo nimesimama mmependeza sana.
And I tell you, when I'm standing here, you look beautiful.
Na nimeshukuru sana kuwaona.
And I'm so happy to see you all.
Rafiki yangu Patrick.
I see my friend Patrick.
I can't refrain. Tulikuwa tunaongea naye kwa simu.
We were talking on the phone.
Nikamwambia Patrick, Patrick.
And I said, Patrick, Patrick,
Mungu akubariki sana mchungaji, mtumishi.
may God bless you.
Umefanya vizuri kuja.
You have done well to come.
Unajua hili jambo la wachungaji, watumishi, sijui nini. Of course wachungaji wapo,
You know, this thing of ministry,
lakini watumishi sote ni watumishi wa Mungu.
but this thing of leaders, the ministers, we're all ministers of God.
Sote ni watumishi kwa Mungu.
We're all ministers of God.
Ndio, kuna karama tofauti tu, lakini katika utumishi sote ni watumishi.
There are different ministries, but in the ministry of ministry, we're all ministers.
Asikudanganye mtu, pale ulipokaa wewe ni mtumishi wa Mungu.
Don't let anybody fool you while you're sitting, you're a minister.
Kwa hivyo mtumishi Patrick,
So Minister Patrick, thank you so much for coming.
nakushukuru sana kuja leo. Utakuja tena wakati mwingine.
And you come next time.
Asante sana ndugu yangu.
Thank you.
Basi tulipata usomi na moja kwa moja tuingie katika neno.
So we read, and we should just go ahead and go into the word.
Unaweza kusoma hiki kitu alafu kuanza kujiuliza ni kina nani wanahusika.
You can read this verse and begin to ask yourself, who is being spoken here?
Kwanza ukisoma mstari wa 29,
First, when you read verse 29,
mstari wa 29 unasema,
verse 29 is saying,
ikawa alipokaribia Bethfage na Betania kwenye mlima uitwao wa Mizeituni, akaituma wawili kati ya wale wanafunzi. Kwa hivyo unaweza kusoma 29?
verse 29 is saying, well, suppose there were seven brothers.
Luke 19.
Yes.
Luke 19 verse 29.
Yes. After telling this story, Jesus went up toward Jerusalem, walking ahead to his disciples. As he came into the two towns of Bethphage and Bethany onto the Mount Olives, he sent two disciples ahead.
Kwa hivyo anayeanzisha story hii yote, anayeanzisha ujumbe huu ni Yesu mwenyewe.
So the one who's starting this story, the one who's starting this announcement is Jesus himself.
Na Yesu anawaita wawili wa watumishi wake
And Jesus is calling two of his disciples, and he sent them.
akawatuma. Anayeanza ni Yesu mwenyewe,
The one who's starting is Jesus himself.
na anawachukua wawili wa watumishi wake akawatuma.
And he's taking two of his disciples, and he has sent them.
Kwa hivyo muhusika wa kwanza
So the first person involved is Jesus.
ni Yesu. Na moja kwa moja tuingie kwenye neno la Bwana.
And first, as we go into the Word,
Katika maisha yako, muhusika wa kwanza awe Yesu.
in your life, the first person to be involved should be Jesus.
Katika jambo lolote unalolifanya,
In everything that you do,
katika biashara, katika uimbaji, katika utoaji, katika kazi zako, shuleni, muhusika wa kwanza awe Yesu.
in the business, in the singing, in the giving, in your work, school, the first person to be involved should be Jesus.
Katika unachokifanya chote, muanzishe Yesu Kristo.
In everything that you choose to do, you should start with Jesus Christ.
Hiyo ndio somo la kwanza.
That's the first lesson.
Alafu Yesu anawachukua wanafunzi wawili, anawatuma.
And Jesus is taking these two disciples and he's sending them.
Ni jambo la muhimu sana kujua kuwa hili jambo la kutumwa
It's very important to know that this thing of being sent,
lina maana mbili.
it has two meanings.
Kuna watu ambao wanatumwa lakini hawakubali.
There are people who are being sent, but they do not agree.
Kuna watu ambao wanaitwa lakini hawakubali.
And then there are those who are called and do not answer.
Na kuna wale ambao wanatumwa moja kwa moja, inakuja kama automatic.
And there are those who are sent, and first they go like it's automatic.
Na mimi nawaambia haki na kweli, katika maisha yako ni vizuri sana kujua umesimama wapi.
And I tell you the truth, in your life, it is very important to know where you are standing.
Je, uko mahali ambapo umetumwa,
Are you in a place to be sent?
ama kuna mahali ambapo ulitumwa haujaenda?
Or are you in a place where you were sent but you did not go?
Hapa ulipo leo, je, uko ambapo ulipoitwa?
Where are you today? Where you are today, are you in a place where you are called?
Jambo ambalo ulipewa, je, umetii?
The work that you were given, did you receive it and respect it?
Unajua, tumekuwa tukifuata mafundisho mazuri tu kutoka kwa mchungaji wetu kuhusu leadership.
We've been learning great things from our pastor,
Lakini kuna jambo ambalo linaendana na leadership.
but there's something that goes with leadership.
Sio eti wote tutakuja kuwa viongozi kwa wakati mmoja.
It's not that all of us are going to be leaders at once.
Hapana, kuna wale ambao wameitwa ili kuelekezwa wafuate.
No. There are those who are called so they can be followed.
Na hawa ni watu ambao wakipewa maelekezo wanaendana na maelekezo yale.
And those are the people, when they're instructed, they follow the instructions.
Na unakuja kuona kuwa hawa wanafunzi wa Yesu Kristo walipokuwa wanaitwa waliitika, walipokuwa wanatumwa walitii.
And you see those disciples of Jesus Christ, when they were called, they answered. When they were sent, they answered.
Na ni jambo la muhimu sana.
And that's very important.
Je, mahali tulipo leo, tupo mahali tulipoitwa?
So the place where you are today, are we in a place where we were called?
Tunaishi katika maisha ya utiifu?
Do we live the life of respect?
Ama tukiambiwa lazima tuambiwe tena?
Or when we were told, must we be told again?
Je, tumesimamaje kiroho?
How do we stand spiritually?
Je, tumesimamaje hata katika maisha ya kimwili?
How do we stand even in our fleshly lives?
Tunafanya biashara ambayo tumeitwa kufanya?
Do we do the business that we were called to do?
Ama biashara ambayo tumeitwa kufanya tumeiacha, halafu tuko katika biashara nyingine?
Or the business that we were called to do? Or we have left that. So we have went into a different business.
Je, umeajiriwa ofisini mahali ambapo kanisa ama Roho Mtakatifu alikuruhusu ufanye hiyo kazi?
The office that you work in, is it the office that the Holy Spirit has allowed you to work at?
Ama ofisi ambayo wewe umeitwa, wewe hukuipenda, halafu umeenda ofisi nyingine, lakini huko uliko siko mahali ulikoitwa.
Or the office that you work, you're called, you didn't like it, then you went to a different office. Even that where you are, it's not where you were called.
Na mambo haya sio mambo ya kiroho tu, hata katika maisha ya kimwili unaweza ukajipata mahali ambapo wewe upo ambapo wewe unataka kuwa.
And these are not just spiritual things. Even in the fleshly life, you can find yourself in a place that you are, that you want to be there.
Je, mbingu imekuruhusu kuwa mahali hapo?
Did heaven allow you to be there?
Ama wewe umeenda tu, umeenda na upepo?
Or you just left and went with the wind?
Na ndio maisha tunayoishi leo.
And that's the life we live in today.
Lakini unakuja kupata pia kuna wahusika wengine katika historia hii tunayosoma.
And then the other people involved in this story that we are reading, there's the horse,
Kuna punda pia. Kulikuwa kuna punda, the donkey.
the camel. Yes, the donkey.
Kuna punda ambaye alikuwa ametayarishwa.
There's the donkey that was prepared.
Haya mambo ni mambo ya kiroho.
These things are spiritual.
Unajua kuwa huyu punda alikuwa hajatumika,
You see this donkey Had not worked before.
Huyu punda tangu azaliwe amekuwa, amekuwa, amekuwa na amefika wakati wa kwanza kutumika, lakini hajatumika bado, hajabeba mzigo wowote, hajabeba mtu yeyote.
This donkey, since birth, had grown and grown and grown, and had gotten a place to start working, but had not done any work, had not carried anything, had not carried anyone.
Na nitakuja kurudilia huyu mwanapunda huyu.
And I'm going to talk about this donkey again.
Lakini pia kuna mwenye punda.
And then there's the donkey's owner.
Mwenye punda anaona jamaa wanakuja.
And the donkey's owner is seeing these two people coming.
Wanakuja kuchukua punda.
And they're coming to take his donkey.
Na tuseme ukweli tu,
Let's be truthful.
yeye anawauliza, kuna nini huko, mbona mnamchukua huo?
And he asking, what is there? Why are you taking the donkey?
Na wanamjibu nini?
And what do they answer?
Wanamwambia Bwana anamhitaji.
Then he says, the Lord needs it.
Bwana anamhitaji.
Then he says, the Lord.
Sasa huyo Bwana ni yupi?
And then he says, who is this Lord?
Anamhitaji kufanya nini?
What do you mean? What is he need it for?
Anamhitaji wapi?
Where? To be truthful, these answers,
Kiukweli haya majibu hayajibu swali.
they did not answer the question.
Bwana anamhitaji. What do you mean?
The Lord needs it. What do you mean?
Bwana, mimi huyu ni punda wangu.
This is my donkey.
What do you mean Bwana anamhitaji?
What do you mean the Lord needs it?
Kwanza Bwana ni nani?
Who is this Lord?
Anamhitaji wapi?
What does he need it at?
Kufanya nini?
To do what?
Je, mkimaliza mtamrudisha?
When you finish, will you bring it back?
Halafu mtanilipa?
And are you going to pay me?
Kuna maswali mengi.
There were multiple questions.
Niwaambie ukweli, katika huduma hizi kuna wakati ambapo hatuna maswali.
I tell you, in ministry, there are times when we don't have questions.
Tuna maswali, hatuna majibu.
We have questions, but we don't have answers.
Tuna maswali katika maisha ya kiroho na hatuna majibu.
We have questions in the spiritual life, but we don't have answers.
Hapo ndiyo inakuja muda wa kutumia imani, kwa sababu una maswali ambayo hayana majibu,
This is when it comes to a place to use your faith. Because you have questions that don't have answers.
kwa sababu unauguliwa na hamna dawa. Una magonjwa ambayo hayana tiba.
Because you have the disease that cannot be cured.
Hamna tiba.
There's no cure.
Utafanya nini?
What are you going to do?
Una maswali lakini huna majibu.
There are questions and you don't have answers.
Utafanya nini?
What will you do?
Unamwamini Mungu.
Then you believe the Lord.
Tujifunze kuwa wakati tuna maswali ambayo hayana majibu, ni mbingu zinatuzungumzia, mbingu zinatuomba kutumia imani.
We have to learn that when we have questions that don't have answers, heavens begin to speak to us. Heavens ask us to use our faith.
Ikiwa una maswali ambayo hayana majibu kama mimi,
When you have questions like me that don't have answers,
ni wakati wa kumtegemea Mungu.
it's time to depend on God.
Ujue kuwa ikiwa wewe huna majibu,
Understand that if you do not have answers, God has answers.
Mungu ana majibu. Maana hakuna swali ambalo halina jibu mbele ya Bwana.
For there is no question that cannot be answered before Him.
Maana hakuna siri ambayo haitambuliki mbele ya Bwana.
For there is no secret cannot be kept before Him.
Maana hakuna maradhi ambayo hayana tiba mbele ya Bwana.
And there's nothing cannot be cured before Him.
Na ikiwa haliwezekani kwetu, lakini linawezekana mbele ya Bwana.
And if it cannot be possible to us, but it's possible to Him.
Ikiwa hatulielewi sisi, linaeleweka mbele ya Bwana.
If we don't understand it, it's understandable before Him.
Ikiwa katika ulimwengu wa kimwili haina majibu,
If in the fleshly world there's no answer,
katika ulimwengu wa kiroho ina majibu.
in the spiritual world there are answers.
Hata ikiwa hatuyaoni, hata ikiwa hatuyaelewi, lakini yapo.
Even if we don't say it, even if we don't understand it, but they are.
Kifupi ni kwamba tunapoitwa, Mungu hakupi picha yote, anakuambia kidogo tu ile inakuhusisha wewe,
In short is that when you're called, God is not going to give you any picture. He tells you the little bit that involves you.
halafu inabaki ni utiifu wako, halafu inabaki ni imani ulionayo.
And then the rest is your obedience. And the rest is your faith.
Ikiwa unamwamini kuwa hawezi akakupoteza,
If you believe that he cannot lose you, then you will follow him.
utamfuata wewe. Ikiwa unaamini ikiwa huyu ndiye Mungu muumbaji wangu, basi atakuponya.
If you believe this is your God, your creator, then he's going to heal you.
Ikiwa uko mahali ambapo unajikuta kweli umebanwa na wewe huelewi, mwachie Mungu.
If you're in a place where you're stuck and you don't understand, just leave it to God.
Hiyo ndiyo iliyotokea, kwa sababu huyu maswali aliyouliza na majibu aliyopewa haviendani, haijibu.
That was what happened. Because these are the questions that he had and the answers that he was given, they did not match. The answers did not answer.
Lakini hakuzuia mapenzi ya Bwana kwa sababu yeye haelewi.
But he did not stop the will of God because he did not understand.
Kwa sababu katika maisha ya kiroho huwezi kuelewa kila kitu.
Because in the life of spiritual, you cannot understand everything.
Kuna mahali ambapo unafika huelewi, kwa sababu iko katika level ya juu.
There's a place that you get that you don't understand because it's in a high level.
Lakini sasa tunaenda kwa imani.
But But we have to go by faith.
Hatutembee na yale tunayoyaona, tunaenda na imani tulionayo na yule aliyetuita.
We do not walk with those we see. We go with the faith that we have with the one who has called us.
Basi tuendelee na usomi wetu.
We're going to continue with the reading.
Ni jambo la muhimu sana, na ndio maana nilisema huyo mstari wa 39 ndio ambayo ulikuwa umebeba ujumbe wangu wa leo.
It's very important. And that's why I said 39 is the one who's carrying my message today.
37, samahani.
37.
Unaweza kuangalia, turudi hapo 37. 37, you want to read for us?
37. But now, as the whether the dead will be raised, even Moses proved this when he wrote about the burning bush, along after Abraham, Isaac, and Jacob had died. He referred to the Lord as the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob.
Asante. Ngoja nisome kwa tafsiri ya kwangu. Tafsiri ya kwangu inasema, hata alipokuwa amekaribia mteremko wa mlima wa Mizeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo ya uwezo walioyaona. Luke 9.
20, sorry.
Hamna shida, hamna shida. Uko vizuri mama, hamna shida. Kuna wahusika wengine ambao hawajazungumziwa immediately.
There are other people who are involved, but they are not spoken to directly.
Tumeongelea kuhusu Yesu,
We're speaking about Jesus.
tumeongelea kuhusu punda, tumeongelea kuhusu mwenye punda, lakini unaweza kugundua kuwa Yesu anapokuja sasa Yerusalemu,
We're talking about the donkey. We're talking about the donkey's owner. But you have to understand that when Jesus is now coming to Jerusalem,
kuna umati wa watu ambao
there's a crowd of people that is also coming.
wanakuja kushangilia, wanakuja wanaweka, yani wametandika barabara imependeza sana.
They're coming to celebrate. They have cleared the road. It looks very beautiful.
Na hapo kuna swali, hao watu ni nani aliyewaalika?
And then there's a question. These people, who invited them?
Kwani katika Biblia hatuoni kuwa walialikwa, hatuoni utangulizi wowote kuwa wao pia walikuja.
Now in the Bible, we do not see where they are being invited.
Walikujaje?
We don't see how they were involved in their coming.
Yesu amekuja na wanafunzi wake.
Jesus has come with his disciples.
Wanafunzi wamepamba kwa kweli punda huyu,
And the disciples have decorated this donkey.
wakamuinua Yesu wakamweka kwenye punda, na anaingia Yerusalemu.
And they lifted Jesus, they put him on the donkey. And he's entering Jerusalem.
Anapoingia Yerusalemu, kunakuja kundi kubwa sana.
As he goes to Jerusalem, there comes a huge crowd.
Hili kundi limetoka wapi?
Where does this crowd come from?
Hawa ni watu ambao wako katika muda wa Bwana.
These are the people that are in the time of the Lord.
Unajua Yesu kukaa kwa punda anaingia Yerusalemu, usafiri uliokuwepo wakati huo ilikuwa ni punda.
You know, Jesus sitting on the donkey entering Jerusalem, the transportation at that time was the donkey.
Kwa hivyo kupata mtu amekalia punda anaingia Yerusalemu lilikuwa ni jambo la kawaida sana.
So to find somebody sitting on a donkey entering Jerusalem was very normal.
Na huu ndio ujumbe wangu.
And that's my message.
Hapa naanza kumalizia sasa.
I'm closing.
Hiki kikundi, ukimwona mtu ambaye amekalia punda anaingia Yerusalemu, hili ni jambo la kawaida, ni jambo tu, alimshtui mtu yoyote.
This crowd, if you see somebody who's sitting on a donkey entering Jerusalem, this is very normal. It does not surprise anyone.
Sasa imekuwaje hawa watu wakamwona huyu punda, wakamwona huyu Yesu, wakasema hii si kawaida, tumfuate huyu, tumuinue huyu, tumpigie makofi huyu.
But how come these people saw this donkey, they saw this Jesus, and they said, this is not normal. We have to follow him. We have to lift him. We have to clap for him.
Na hakuna aliyewaalika, hakuna aliyewaomba.
And no one invited them. No one asked them.
Walimuona wakajua, waliona punda wakajua, waliona Yesu wakajua huu muda sio muda wa kawaida.
They saw and they knew. They saw the donkey and they knew. They saw Jesus and they knew this time is not a normal time.
Wakamfuata Bwana wakiwa hawajaalikwa.
They followed Jesus without being invited.
Walikuwa katika muda wa Bwana, lakini mazingira waliokuwa nayo yalikuwa ni mazingira ya kawaida.
They were in the time of the Lord, but the environment was very normal.
Ni kama vile sasa hivi usimame tu hapa kwa roundabout uone mtu anakuja na gari.
It's to stand right now, standing on the roundabout and seeing somebody driving
Sasa ikiwa mtu anakuja forward na gari, nini ambalo sio la kawaida hapo?
and somebody coming to forward with a car. That's very normal.
Ni jambo la kawaida sana.
It's normal.
Lakini walivyomuona huyu wakasema, pamoja na kuwa sote tumekaa tunaendesha punda, huyu si wa kawaida.
But when they saw this, so all of us are also following this donkey. This is not normal.
Ni mara ngapi ambapo umeona jambo ambalo linakaa kama la kawaida,
How many times have you seen something that looks normal?
lakini wewe ukiliona kwa macho ya kiroho Unaona, sio la kawaida.
But you see the spiritual And you see it's not normal.
Nitawapa mfano mmoja.
I give you an example.
Musa alikuwa mchunga kondoo.
Moses was a shepherd.
Alikuwa tu anachunga kondoo, kijiti kikapata moto.
He was just being a shepherd. And there was a burning bush.
Sasa kwa sisi ambao tumeishachunga mbuzi na kondoo,
For them that they've kept.
sasa kijiti kupata moto msituni ni jambo la kawaida sana.
And when
Kijiti kupata kushika moto, yeah,
the burning bush catches fire, it's normal to them.
Ni jambo la kawaida sana ukiuliza wakulima.
If you ask farmers, it's very normal.
Wakati wowote tu moto unaibuka na alafu hiyo ni swala la kawaida sana.
At any time, the fire will just come and it's normal.
Lakini Musa alivyoiona akaona kuwa pamoja na kuwa kuna moto,
But when Moses saw it, and he saw that there was fire,